Mradi huu ni muhimu sana kwa hatima ya taifa letu. Si mradi wa Dar es Salaam tu, ni mradi ambao unabeba matamanio na matarajio ya nchi yetu na taifa letu kwa ujumla wake. Wote tunafahamu mchango wa kiwanja cha ndege cha Mwalimu Nyerere, tunajua mchango wa bandari yetu katika mapato ya taifa letu kuendesha serikali yetu. Tunafahamu changamoto ya usafiri jinsi gani inavyopunguza mapato, kwa maana muda mwingi unatumika barabarani kwa sababu ya misongamano, na hivyo taifa kupoteza kiasi kingi cha pesa ambacho kingeweza kutumika kuendeleza maeneo mbalimbali kama afya, elimu na maeneo mengine. Kwa hiyo ujenzi wa miundombinu hii sio tu kwamba unaenda kuondoa misongamano ambayo inasababishwa na malori, lakini pia unaenda kurahisisha maisha ya wananchi na wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao wanatumia muda mwingi barabarani kuliko kufanya shughuli za uzalishaji. Mimi Mheshimiwa Waziri, wakati nasoma high school nilikuwa nakaa Ukonga. Muda kutoka Ukonga kwenda Posta kuchukua gari kwenda Jitegemee ulikuwa kila siku utenge masaa 2 mpaka 3. Kila siku lazima utoke saa 11 ili ufike shuleni saa 1. Kwa hiyo ujenzi wa mwendokasi kwenda Gongo la Mboto naamini kabisa ni ukombozi mkubwa sana kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam na hasa wanaoishi hata mikoa ya jirani kama Pwani, kwa sababu watu wanaokaa Kisarawe, wanaokaa huku Kibaha na maeneo mengine wanaenda kufaidika sana na ujenzi wa wakala huyu wa mwendokasi. Lakini wakala huyu anaenda kusaidia kupambana na umaskini wa wananchi wetu, kwa sababu muda wa kufanya kazi utaongezeka. Kwa hiyo tija na ufanisi wa kazi ambayo inatokana na mtu ambaye ametoka nyumbani kwake amefika ofisini comfortably, hajachoka, anaweza kazalisha zaidi na ubora wa kazi ukaongezeka. Kwa hiyo yale matarajio na matamanio yetu na matarajio ya rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan yanaenda kutekelezeka kwa ukamilishaji wa huu mkataba. Tumeambiwa changamoto za mvua ambazo zimechelewesha kwa kiasi fulani utekelezaji wa mradi huu. Hayo ni mambo ambayo hayazuiliki, lakini yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu naomba tuyasimamie kwa mujibu wa mkataba ili mradi huu uishe kwa wakati. Lakini pia fedha ambayo serikali inaweka iwe na tija na thamani katika utekelezaji. Mheshimiwa Waziri, kuna baadhi ya mambo ambayo tumeyaona. Moja ya mambo ambayo tumeyaona ni kwamba wakandarasi wetu wamekuwa wana uzoefu mkubwa sana na nchi yetu. Kwa mfano, mkandarasi huyu ambaye tumemtembelea ana miaka zaidi ya 20, 25. Tunategemea miradi kama hii iwe na succession plan. Tunategemea miradi kama hii ichochee technology transfer kwa Watanzania. Kwa hiyo Watanzania ambao wanafanya kazi hapa kama semi skilled, kama full skilled, lakini kama vibarua, waelimike, wabobee katika maeneo yao ya ujenzi kupitia fursa kama hizi ambazo wao ni watekelezaji wakuu katika ujenzi na ukamilishaji wa mradi hii. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumeokoa kiasi kikubwa sana cha fedha za serikali kusomesha watu wetu nje kwa ajili ya kuja kufanya kazi ndani. Sasa hawa jamaa wanaleta teknolojia nje hapa ndani. Kwa hiyo hatuna sababu ya kutumia fedha zetu nyingi kwa ajili ya kusomesha watu wetu nje, kwa sababu wanaweza wakafanya kazi pamoja na wakajifunza teknoloji mpya ambayo wenzetu wamewekeza hela nyingi kwa gharama nafuu, kwa sababu wanaifanyia kazi na wanaiona.
Awali ya yote, sisi kama TAMISEMI tunachukua nafasi hii kuwashukuru sana kamati kwa kutenga muda kama nilivyosema asubuhi wakati tunaanza ziara hii. Tunatambua wingi wa ratiba na majukumu mlionayo. Bado hatujagusa hapa, tukisema tu tuguse kila halmashauri hatumalizi. Kwa ni kamati kwa kweli nzito yenye majukumu mapana sana. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo mlisikia katika taarifa ya utekelezaji, katika awamu hizi sita tunazoendelea nazo, lengo letu ni kupambana awamu zote, ikifika 2025 basi site kila awamu iwe imeshafika mbali. Kuanzia awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne na ya tano zinafanyika pamoja. Na hata sasa hivi tunahangaika katika awamu ya sita Tumeshaanza shughuli ndogo ndogo katika masuala ya upatikanaji wa maeneo, kuangalia karakana zitakuwa wapi, masuala ya fidia, lakini pia kuweza kuona nyongeza ya vile vipande tutakavyofanya na haswa kwa upande wa Kibamba pamoja na maeneo mengine. Na kama ambavyo mliambiwa, huenda tukawa na awamu ya saba ndo kama hiyo ya Kigamboni na maeneo mengine ambayo ukiangalia yana wakazi wengi na yana mahitaji makubwa sana. Tukisema twende Kisarawe, tukielekea Kibaha, tukielekea Mapinga na Bagamoyo, lakini na bado tuna jukumu na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye alituelekeza pia kwenda katika majiji mengine. Kwa ni eneo ambalo tumeshaanza kulifanyia kazi na tunashukuru kwa msukumo wako Mheshimiwa Mwenyekiti kupitia sheria. Tunaamini pia na yenyewe kwa kuwa tumeshaanza rasimu yake katika ngazi mbalimbali serikalini, ni wajibu wetu sasa kuona namna gani tunaisukuma, na tunaamini tutakapoileta sasa bungeni basi mtaweza kutuendelea kuipitia na nyinyi kutoa maoni yenu na uzoefu wenu, lakini pia kuona namna gani tunaipitisha ili basi sasa na majiji yetu lakini na maeneo mengine mikoani nako pia waweze kunufaika na mfumo huu wa usafiri wa mabasi yaendayo kwa haraka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo ameeleza Bwana Karugendo, tumechukua modo hii kutoka Brazil na Bogota, Colombia. Ukiangalia kwa upande wa Brazil, wenzetu walianza kuanzia mwaka 70, 1970, 80 na mpaka leo bado wanaendelea na vipande. Kwa hiyo ni miradi ambayo inachukuaga muda mrefu sana. Lakini ukiangalia kwa Tanzania kwa kweli tumejitahidi, labda inawezekana kwa sababu tumekuwa tukiangalia wenzetu ambao wamesha advance walioanzisha, huenda imetusaidia. Lakini bado kwetu tunatamani speed iendelee kuwa kubwa. Na tuhakikishie tu katika awamu zote tutajitahidi kuendelea kuboresha ratiba yetu kwa kushirikiana na wenzetu wa TANROADS pamoja na wakandarasi wetu katika ujenzi wa miundombinu hii ya awamu ya pili na ya tatu, lakini na hatimaye ya nne, ya tano, ya sita na awamu zingine tutakazosanifu na tutakazozijenga pia. Lakini ukiangalia pia na sisi kwa upande wetu toka tumeanza mwaka huu, nilisema tutatimiza miaka 15 na tunategemea kuandaa matukio ya kuweza kuadhimisha miaka hii 15 ya mafanikio makubwa sana. Nchi zaidi ya 17 zimekuja kujifunza pia katika mfumo wetu wa mabasi yaendayo kwa haraka. Kwa hiyo walau na sisi wenyewe tumepiga hatua, tuna mradi ambao ni wa mfano sana. Ukiangalia katika nchi ya Senegal walikuja na wamekopi na wenyewe sasa hivi wameanza. Ukiangalia na nchi zingine Cape Town na kwingineko, lakini pia sisi tuko wa kwanza katika Afrika Mashariki. Kwa hiyo ukiangalia tuko mbali sana kwenye eneo la utekelezaji wa mradi huu wa mabasi yaendayo kwa haraka. Hii tuhakikishie kamati tutajitahidi kubuni awamu nyingine, lakini kubwa kujifunza sasa katika mafundisho tunayojifunza katika kila awamu. Mako usiingie ya tatu, ya nne, ya tano afu huna chochote unachojifunza. Kwa hiyo tutaendelea kuchukua yale mafunzo kuona ni kwa namna gani jinsi ya kumobilize vifaa, jinsi ya wakandarasi wanavyofanya usanifu, vipi vifanyike kwa wakati mmoja na mambo mengine wa kadha wa kadha, ili kuhakikisha kwamba tunaongeza kasi lakini miradi inamalizika mapema zaidi. Kwa upande wa awamu ya pili mpaka ya tano, tumshukuru Mheshimiwa Rais, zaidi ya shilingi trilioni 2.15 ambao ni takriban dola milioni 907 tayari Mheshimiwa Rais ameshatuwezesha kwa ajili ya kutekeleza awamu ya pili mpaka ya tano ya mfumo wetu wa DART wa mabasi yaendayo kwa haraka. Si fedha ndogo, ukiangalia tuna mahitaji makubwa, lakini ameona umuhimu wa swala zima la usafiri, swala zima la miundombinu, lakini pia mchango wa mabasi yaendayo haraka katika swala zima la huduma za jamii, swala zima la usafirishaji. Ukiangalia wengine walikuwa wanapata misongo ya mawazo, wengine ndoa zingine zilikuwa zinavunjika kwa kutumia muda mwingi barabarani. Anaulizwa ulikuwa wapi? Kweli ilikuwa masaa matatu manne ulikuwa katika usafirishaji. Kwa hiyo kwa kweli kuna swala zima la maendeleo ya kiuchumi, kuna swala zima la maendeleo ya jamii, familia, kuna swala zima la usalama wenyewe wa taifa, lakini muda mtu kama anatumia kwenda tu masaa matatu, kurudi masaa matatu, yale masaa sita mtu angeweza kuyatumia katika uzalishaji. Lakini kwa upande wa awamu ya sita, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuhakikishie pia na yenyewe tumeanza mazungumzo na wadau wa maendeleo na haswa kupitia taasisi ya Green Climate Facility au Green Climate Fund, takriban dola milioni 260. Tunaendelea nao na mazungumzo ili kuhakikisha kwamba tunaanza basi kutekeleza pia ile awamu ya sita, na tutaendelea pia kutafuta fedha zingine kwa ajili ya awamu ya saba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa mipango yetu ya baadaye kama tulivyoeleza, tunao programu yetu tunaita TOD au Transit Oriented Development ambayo tunatumia ushoroba, kwa sababu unakuta hapa katikati kwenye corridor ya BRT mengi yamefanyika, lakini sasa kule pembeni vitu gani vitavutia zaidi Au yale maeneo yanaachwa bure bila uendeshaji wote kwa ajili ya uchumi na kijamii. Lakini pia ifike wakati watu wetu waache magari, wajue sehemu gani watapaki magari yao. Mheshimiwa Londo, tukuone siku nyingine na Mheshimiwa Nyamoga na wajumbe wa kamati, siku nyingine mmekuja mnatumia. Ifike wakati huo, tukifika awamu ya 5 huko na ya 6, tutajikuta tunaacha magari. Unaingia katika mabasi yako, ukitoka hapo unaingia katika mashopping mall na sehemu zingine bila kulazimika kwenda popote. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo hili la Transit Oriented Development tutaangalia pia namna gani tuendelea kushirikiana na waendelezaji wa majengo au real estate developers kuona ni kwa namna gani pia wanaweza pia wakawekeza ili waujue mpango kabambe wa uendelezaji wa maeneo haya ya ushoroba wa DART au wa BRT ili wajue namna ambavyo mipango yetu itakavyokaa. Lakini twende pamoja sasa na mipango kabambe na mipango miji ya halmashauri zetu.